Kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo, bila shaka utakuwa unaona hapo kuna Gamondi lakini pia kuna Robertinho, hao ni makocha wa Simba na Yanga wako hapo, lakini kuna vijana wawili hapo namzungumzia Jean Baleke lakini pia Aziz Ki ambao wako hapo. Statistics zao zinaonekana hapo, takwimu zao, Baleke akiwa amecheza michezo 5 na Aziz Ki akiwa michezo 7, lakini hawa wana magoli sawa ambayo ni magoli 6-6. Lakini kwa upande wa Baleke dakika alizocheza ni dakika 257 huku Aziz Ki akicheza dakika 523 na kila mmoja na assist moja moja, na pia kahusika kila mmoja kwenye magoli 7. Sasa hii hapa ndipo ambapo pia kutakuwa na bato ya aina yake, nani ambaye ataongeza goli kutoka magoli 6 kwenda 7, au wote watakuwa wako dormant bila kuongeza goli lolote? Hapo ndipo ambapo tunasubiri, lakini mpaka dakika hii kwa makocha hawa wawili, kati ya wachezaji hawa hakuna mchezaji ambaye atamwacha nje kutokana na umuhimu wa mchezo husika na takwimu ambazo wako nazo. Kila kocha atatamani kuwa na mchezaji ambaye ataenda kuongeza idadi ya magoli na kuongeza point. Baleke inaweza kuwa chaguo la kwanza kabisa kuwepo kwenye kikosi, lakini pia Aziz Ki ndani ya Jangwani pia ana nafasi ya kwenda kuanza kwenye kikosi cha wanajangwani. Kwa upande wa Aziz Ki amekuwa na wakati mzuri sana, kwa sababu utakuwa unakumbuka kwamba siku za hivi karibuni Aziz Ki amekuwa ni mchezaji bora ndani ya kikosi cha wanajangwani wa msimu wa, kwa maana ya mwezi wa 10, akijitwalia milioni 4 kibindoni, na amekuwa pia mchezaji bora wa mwezi huu kwenye ligi ya Tanzania kwa maana ya NBC ligi pia amekuwa mchezaji bora. Kwa hiyo ana wakati mzuri. Unaweza ukasema mchezaji akiwa katika hali hiyo anakuwa na morali kubwa, anakuwa na kujiamini kwingi, anakuwa na sababu ya kufanya vizuri sana. Lakini huku Otos Baleke naye akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba wanaaminika sana, na ukiangalia takwimu zake ambazo wako nazo wote hawa kila mmoja na hat-trick moja. Utakuwa unakumbuka Baleke alipata hat-trick akicheza na Coastal Union, na Aziz Ki alipata hat-trick baada ya kuifunga Azam. Utakuwa unakumbuka jinsi ambavyo mazingira ambao kila mmoja alipata hizo hat-trick. Baleke goli 2 za kufunga na moja ya penalty, lakini kwa Aziz Ki zote akitupia kwenye mguu wake bila kupiga penalty yoyote. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho kila mmoja anatamani kwenda kufika zaidi mbele zaidi ya mwenzie. Ukiangalia kwa muda ambao Otos Baleke kaweza kutumikia Simba, utaona ni nusu ya muda ambao Aziz Ki katumikia ndani ya Yanga, kwa maana msimu huu kwenye michezo 5 huku akicheza michezo 7. Utaona muda mchache ambao alikuwa ameupata Jean Baleke ameutumia vizuri sana kufikisha magoli 6, huku Aziz Ki akitumia muda mwingi zaidi ya Baleke, lakini amefikisha goli 6. Kwa hiyo kama Simba wakiendelea kumpa nafasi pia Otos Baleke ili aweze kupewa nafasi kuwepo kwenye kikosi, ina maana kwamba Simba wanaweza kwenda kupata magoli mengi na Otos Baleke anaweza kawa na nafasi ya kuwa top kwa kipindi hiki kwenye ufungaji. Sasa katika mchezo huu wa dabi ya Kariakoo, mara nyingi mbinu za walimu ndizo ambazo zitamfanya kila mchezaji awepo uwanjani. Inawezekana kocha Roberto Oliveira akaona kabisa kwamba kwa mchezo huu sio kumwanzisha Baleke. Baleke atakayeingia labda kipindi kingine. Inawezekana akaanza mchezaji mwingine. Tumeona katika mchezo uliopita sawa Baleke alikuwa ameanza lakini hakufanya chochote mpaka akatolewa akaingia Moses Phiri. Sasa Moses Phiri akaingia na akasaidia kupatikana kwa goli. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba Jean Baleke akajikuta akiwa nje akisubiria nafasi nyingine ambayo ataipata kutoka kwa mwalimu. Kwa sababu ukianza kuona unaweza ukaona kabisa inawezekana Moses Phiri akawa ni miongoni mwa watu ambao Moses Phiri akawa miongoni mwa wachezaji ambao wataanza kwenye kikosi hicho, kwa sababu Ngaja alitokea bench, lakini mchezo uliopita akaenda kuisaidia timu kupata matokeo. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo kikosi cha Simba kinaweza kikaanza. Inawezekana Jean Baleke akaanzia nje na Moses Phiri akaanza kwenye kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini sioni nafasi ya Aziz Ki ndani ya kikosi cha Wanajangwani kuanzia nje, kuanzia kwenye bench, kwa sababu kwa siku za hivi karibuni amekuwa na msaada mkubwa sana. Mpira unapopiga kwenye mguu wake, nafasi ambazo anakuwa anazipata huwa anajaribu kuona lango, akapiga mashuti, akaidisturb defense line ya timu pinzani, na unaweza ukaona jinsi ambavyo wameweza kutengeneza utatu wa wachezaji ambao wa ushambuliaji ndani ya Yanga. Utakuwa unafahamu kuhusiana na Aziz Ki mwenyewe, Pacome Zouzoua, lakini pia utakuwa unafahamu kuhusiana na Maxi Mpia Nzengeli. Utaanza kuona jinsi ambavyo huwa akikaa kwenye kijiji chao, jinsi ambavyo wanakuwa wanayafanya mashambulizi ya kitofauti sana. Kwa hiyo utakuwa unaona namna ambavyo Yanga itakuwa ni hatari sana kwenye lango la wapinzani ambao ni Simba. Lakini utakuwa unaona pia jinsi ambavyo mwalimu anatumia mifumo yake, hasa mawinga wa pembeni kulia na kushoto, lakini pia washambuliaji unaweza kumuona pia Clement Mzize pale, unaweza kaona uwepo wa Msonda, unaweza kuwepo pia uwepo wa Hafiz Konkoni kuwepo kwenye kikosi hicho. Na kikosi ambacho unaweza kusema mwalimu wa Yanga kwa maana Miguel Gamondi hawezi kupangua ni utatu ule ambao umeshatengenezwa, Aziz Ki, Pacome, lakini pia na Maxi Mpia Nzengeli ambao wameshatengeneza combination, wanasema kombinenga moja nzuri sana na matata ndani ya kikosi cha Yanga. Ndani ya Simba ndo pale ambapo utamuona Ntibazonkiza, unaweza kumuona Chama, lakini wengine ambao huwa wanaongezeka inategemeana na mwalimu anataka kwenda kutumia mfumo gani. Hasa unaweza kukutana na mtu ambaye anaweza kupata nafasi ya karibu sana, anawezekana akawa ni Kibu Denis, Kibudenga, na wakati mwingine Kibudenga anaweza kumtumia kama winga, lakini wakati mwingine anamtumia kama mchezaji wa kati ambaye anatakiwa kwenda kuongeza mashambulizi, yani kufanya mashambulizi ya mwisho kama namba 9, mshambuliaji wa mwisho kama forward. Sasa jinsi ambavyo mwalimu atakavyoiona Yanga, ambavyo ameisoma Yanga na kuhisi mfumo wa Yanga ambao ataenda kuutumia, ndipo ambapo ataenda kuona ataenda kuingiza wachezaji wa aina gani katika mchezo huo. Na naona katika nafasi hiyo naona kama Chama hakosekani, Ntibazonkiza hakosekani, Kibu Denis hawezi kukosekana katika mchezo huo, na mfumo huo ndio utakaoruhusu kama Luis Miquissone ataingia, Willy Onana kama naye atakuwepo kwenye kikosi, ataingia vipi Moses Phiri ambaye mimi nampa nafasi ya kuweza kuanza kwenye kikosi hicho, lakini Jean Othos Baleke pia anaanza kufikiria namna ambavyo namba zake zinavyosoma kwenye michezo tofauti kuisaidia Simba kupata matokeo ya kupata kwa maana ya kutingisha, kutupia mipira kwenye nyavu. Lakini ukiangalia katika mchezo uliopita utaona kabisa inawezekana Othos Baleke akaanzia nje kumpisha Moses Phiri kuweza kuanza kwenye mchezo huo. Wewe kwa upande wako unaonaje? Anaweza kaanza Baleke, Phiri akaanza kawa nje, unaonaje? Hebu tupe maoni yako.